Jamani, nimekuja nataka nile, lakini sioni kitu chochote cha kula. Jamani, kwa mamangu mdogo kulivyokuwa matajiri jamani, hakuna kula. Mi nilijua nakuta huku mavyakula, manyama, manini, mbona hakuna kitu cha kula jamani? We dada, si unipe kitu cha kula? Mimi nimekaa hapa njaa inaniuma, yaani mmenipa vimkate viwili, njaa inaniuma kuliko maelezo. Hebu nipeni kitu nile bana. Umetumwa na kuuliza we mtoto au pepo? Sikiliza nikwambie wewe, hapa hakuna kitu cha kula. Mwambie mamako mdogo huyo tajiri aende akakununulie chochote akupe chakula, lakini mimi hapa sina cha kukupa chakula. Tena uwe na adabu unapokuja kwenye majumba ya watu, so unakuja unajipangia, unakurupuka tu kwarukwaru, umetoka huko unataka kitu cha kula, hakuna hapa. Dada, mbona una hasira? Mi ninataka tu kitu cha kula, punguza hasira dada, eh? Hapa kwa mamangu mdogo, si unajua, yaani mi nimetoka mbali ili nije kwa mamangu mdogo, Na nimeshafika sasa, nifanyeje sasa? Njaa inaniuma. Njaa uwaga haina siri. Njaa inaweza ikakufanya ukafanya kitu chochote. Naombeni chakula. Mi sijazoea kula slice mbili. Mi nimezoea ule mkate mdogo na kula wote wote. Huku naona mkate mmoja mnagawana gawana. Vipi? Nahisi unataka mimi nikubutue. Yaani nahisi unanitafuta we mtoto. Unatafuta mahali pa kukamata uchawi. Hebu ufanye utoke. Kama mamako mdogo alikwambia hapa kuna wapishi wa kukupikia, umepotea njia. Yule mamako mdogo ambaye amejifunga ule mbandage, mwambie aingie jikoni aje akupikie. Na kama alikwambia yeye tajiri, amekuongopea. Hana utajiri wowote. Yule hapa ni kama kijakazi tu. Sasa kama na wewe umekuja kijakazi wa pili, sisi hatuna shida, lakini mdomo sitaki. Tena kuniparamia paramia mimi sitaki. Ushike adabu yako wewe. He, dada, aibu hauoni? Yaani mamangu mdogo amewaeka huku nyumbani mumsaidie kazi, alafu unasema mamangu mdogo kijakazi. Akikusikia atakufukuza wewe. We shukuru Mungu mimi kidomodomo sina na siwezi kumwambia, lakini atakufukuza. Shauri yako. Hebu mimi nipike bwana, ni nyumbani kwa mamangu mdogo, nitawale majiko yote. Nahisi hunijui vizuri na huko ulikotoka hujafunzwa adabu. Sasa sikiliza nikwambie, endelea kuweka fyoko huo mbao nitakaokukata, nakwambia iko kibubuta ulichokifunga hapo juu kitaanguka. Sasa sikiliza nikwambie, sio mdomo hauna, nenda kamweleze huyo mamako mdogo uone kama yeye anaweza akaweka fyoko. Kwa taarifa yako, naona umekuja kwa pupa, shughuli utaishindwa na utaondoka usiku wa manane. Wewe endelea kunyosha kidomo chako na mashavu yako hayo, utasema pochi ambayo imejazwa vitu. Waacha nikamwambie mamdogo tuone namna ambavyo atakavyokufukuza huku ndani. Naona na wewe adabu hauna. Unafikiri mimi nakuogopa we? Nikuogope nyumbani kwa mamangu mdogo? He, mimi nimetoka mbali eti nimekuja huku kumfata mamangu mdogo. Wewe unafikiri mimi nimekuja tu kiajabu ajabu? Eh? Nimekuja kwa sababu mamangu mdogo nimesikia ni zimba, zimba la mtaa. Vipi bwana? Ah, mamdogo, mamdogo, mamdogo ananipiga. Haya kiberenge, fanya uende. Mimi mwenyewe nimevurugwa hapa. Tena uache kunipigia pigia kelele. Mamdogo, mamdogo, nani ambaye hana mamdogo? Hata mpapai una mamdogo wake. Haya, uondoke, changanya mbariga hizo. Tena uondoke mwendo wa kiberenge. So unanipigia mimi bla bla tu. Mamdogo, mimi nilikuwa nataka chakula kule jikoni wamenipiga. Nimekuta kidada kimoja kinaongea iko chembamba chembamba hivi kina shepu. Nimekikuta jikoni, mimi nakiambia kinipe chakula sijashiba, kilinipa tu mikate miwili, naona kinanipiga mabao. Mamdogo vipi? Eh? Mbona unawaacha watu watunyanyase sisi ndugu zako? Mimi nahisi hajakupiga sawa sawa. Angekupiga sawa sawa. Yaani huyo mama yako nakwambia ni mwenda wazimu. Hajui hata maisha naishi vipi huku. Unaona haya majeraha ambayo niko nayo. Haya majeraha nimeyapata huku ndani. Sijapata ajali wala nini. Ni makofi ya kile kifupi kifupi. Bora hata umekutana na huyo mrefu mwembamba mwembamba, eh? Huyo ni dadake na Dorian, hana makofi machungu. Wewe kile kifupi kikikupiga nakwambia, na hilo shavu lako lilivyonenepa, nakwambia litapungua likatike hapo. Kaa mbali na watu wa humu ndani nakwambia. He, we jidai ni kiburi na unadai chakula. Si umtafute mwenzako, si umtafute Rina. Rina yuko wapi? Mfate Rina, ongea na Rina. Rina ndo ambaye anaelewana naye. Sasa we nenda kwa kimbelembele ambacho uko nacho, watakuvunja mwanangu, yaani watakuburuta.
Sasa mamdogo tajiri, wewe inakuwaje unawaruhusu hawa wanafanya tu mambo ya ajabu ajabu mamdogo? He, wewe unataka nifanyeje? Hapa ni nyumbani kwao, mi nimewakuta, unataka nifanyeje? Huyo unayemwita huyo ni dadake na Doria, ni mume wangu. Unataka nimfanyeje? Nimfukuze? Nimfukuze nyumbani kwa kakake? He? Ama una mbinu ambazo umekuja nazo ambazo mimi sizijui? Hebu nieleze, nieleze mwanangu. Labda we tunaweza tukaongea lugha moja na sio yule kimbelembele mwenzako Rina. Manake Rina ni kimbelembele, yani ameungana nao maadui zangu au kama unavyowaona. Hebu niambie wewe unataka nifanyeje? Mi naona tuwapige, tuwachangie, eh? Wale hawawezi kutuzidi bana. Mi mwenyewe nina nguvu. Si unajua mi ninavyolimaga mashamba ya watu mamdogo, eh? Niwapige mpaka wakome. Mamdogo nipe ruhusa bwana. Eh? Mamdogo na wewe unakaa mpaka wanataka kukupasua jicho. Wangepasua hiyo jicho, si bora hata wamepiga huko kwenye mashavu meno ikatike. Ingekuwa ni jicho mamdogo, ungefanyaje? Ungekuwa chongo mamdogo, changamka. Hivi wewe kama kweli ulikuwa unaweza kupigana, we mbona ulishindwa kupigana na mawifi zako ukarudi nyumbani kwenu, ukaja ukalea watoto? Saizi umebaki unahangaika, unamfuata mara mamdogo tajiri, mara nani. Hapa ndo utaweza? Hapa kuna vigingi. Mimi mamako mdogo napambana. He, usifikiri ni watu wa kawaida. Mi nahisi hawa ni washirikina, yaani kuna washirikina hapa. Shauri yako. Mamdogo bwana, wale walinichangia kule kwa mume wangu, walinichangia. Walikuwa zaidi ya watano. Sasa watano si wangeniua mamdogo. Ndo maana mimi nikaamua tu kuondoka na kurudi nyumbani. Na walikuwa hawanipendi wale. Nilikuwa nawafanyia vurugu, lakini hawa mi nawaweza. Mi naona kile kingine kidogo mamdogo, hiki kingine ukiko kimekaa kisista du, sister du, eh? Mimi nalima na nguvu. Yaani huu mkono nikimlabwa nao mtu, nakwambia atazimia mamdogo, we nipe kazi. Haya bondia, naona bondia umekuja huku nyumbani. Sasa sikiliza nikwambie, nimekupa kazi. Ukiweza kuwavuruga, yani mimi nitafurahi. Na nakwambia kila nitakachokipata nitakugaia kidogo. Kila nitakachokipata na we utakuwa umepata. Haya sasa, nenda kapambane bondia huko uwanjani. Ila angalia wakikuvunja hospitali, mimi sitolala na wewe. Umejua? Mimi si unaniona hapa niko naugulia maumivu. Nakaa mbali mbali, wasije hata wakarusha tena kibao kingine. Sawa mamdogo, we subiri tu majibu. Yaani ni vitasa, ni vitasa, ni vitasa. Yaani mpaka ni wang'oe nywele. Na sitojali sijui huyu mdogo wake na bwanako, sijui ni huyu ni nani, mi sielewi. Na kale kafupi mamdogo ni kanani? Mbona hujaniambia kale kafupi ni kanani? Ili nitakapokuwa nakisulubisha, niwe nakisulubisha huku najua nasulubisha nani. Kwa sababu yule mdogo wake na huyo bwana wako, yule naweza nikampiga akalazwa. Yaani akalazwa mpaka akaacha kukusumbua. Yaani kale kadogo ndo nataka ukakung'ute ukarukie. Yaani ukapige. Hako ndo kamenisababisha mimi nimenyoa upara. Yaani unaona huu upara ni kwa ajili ya kale kadogo. Kana nguvu. Hiyo mikono ina nguvu. Kwa hiyo unapopiga we jitahidi upige kwa nguvu. Na ukishinda huo mtihani wa kukipiga kale kadogo, huyu mkubwa unaweza ukampiga, lakini kale kadogo, yani ukifanikiwa, yeye mamdogo, yani utakaa na mimi, utakuwa sasa, yani wewe ndo unakaa hapa nyuma yangu. Yani wewe nitakujali kuliko hata ninavyomjali Rina, kwa sababu Rina hana msaada na mimi. Yani mimi mama yake nimekaa nimevaa bandage kama hivi, hawezi hata kupika chai akasema mama nimekuletea chai, mama ni mgonjwa, mama umeamkaje, eh? Hebu nicheki mimi. Yaani ameshanifanya nimenyoa upara. Yaani mwanangu ukiniona upara, hata huwa msibani sijawahi kunyoa upara hivi bana. Ndo kanani kale mama? Kale ndo ambapo kameharibu maisha yangu. Yaani kale ndo kaliko nifanya mimi sasa hivi hata mume wangu ananiona kama mfanyakazi. Kwa sababu kuna dawa ambazo ametumia, amemgeuza mume wangu hata haeleweki. Yaani huo ubongo haueleweki. Lakini na mwanangu, na mimi nilitumia kadawa. Sasa mimi nilimvuta anipende, anipende zaidi na aniandikie mali zote. Haka kakaja kakapindua meza bwana. Kakaandika, yani kakatandika, yani sasa hivi mume wangu akija hapa utaona ananiita shangazi. Mimi ni shangazi yake. Yaani hapa nimechanganyikiwa mamdogo. Kama una mbinu nyingine unaweza kutumia, unaweza ukanieleza mimi. Basi mamdogo yule nitamkunguta. Yaani amekuchezea mamangu mdogo. Anamchezeaje mamangu mdogo? Na sisi tupo tunampenda mama yetu mdogo. Anamchezeaje mama mdogo? Eh?
Mamdogo tajiri, yaani kijiji chote kinajua we ni tajiri, alafu anataka kuturudisha nyuma. Mamdogo, mi siwezi kuacha hii vita bana, upigane peke yako. Mimi nitapambana na we mamdogo. Yaani hata kama huyu Rina amekata, wachana naye huyu mdogo wangu hana akili. Wewe mimi nitapambana kwa ajili yako. Yaani nitashukuru mwanangu, sikujua kama nina mwanangu jemedari ambaye tunaweza tukawa kwenye mpango mmoja. Yaani mimi hapa nimefura, yaani kama nimepata nguvu upya. Haya mwanangu, nenda vitani kapambane kwa ajili ya mamako. Ila angalia mume wangu Dorian akiwepo, usipigane nao, kaa nao mbali kabisa, kwa sababu mume wangu hapendi kelele, halafu hajajua nani ni nani. Angalia tusije tukafukuzwa ukaja ukaharibu kabisa. Ama mamdogo tu mkung'ute na huyo Dorian bwana. Huyo Dorian ni nani? Akikuletea fyokofyoko tunampiga. Kwa nini akukatae? Una matatizo gani? Mamdogo mi nitamkung'uta akikataa. Yaani asifanye mchezo. Mamdogo anatakiwa awe na akili. Mamangu mdogo alivyokuwa mzuri, alafu akuache mamdogo kwa ajili ya kile kitakataka. Yaani tunamkung'uta na yeye, akituondoa hapa tunamvunja meno kwanza bila ganzi. Hivi wewe akili zimekaa sawa kweli? Yaani usikute wewe umekuja kuharibu zaidi. Akili ziko sawa kweli eh? Yaani umkung'ute tena na Dorian wakati mi nataka kubaki na Dorian. Wewe umemeza dawa zako, usikute ni kichaa. Nenda kameze dawa kama hujameza dawa bado.